Yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ya rabbal alamin. Allahumma ya Rabbi ya Latif ya Allah ya Salam sallimna min al-bala wal hasad wal husda wal marad wal fitna ya rabbal alamin. Ya Rabbi inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar ya Rabb. Ya Maulana ya Allah, sakhirna al-balaa wal marad kama sakharna bahri Nabi Allah Musa. At the same our God Allah, because our God Allah is like to be a chance as a users, we just like to say our Prophet, our Nabi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu tasliman kathira. Wapenzi katika imani ya Kiislamu na wale ambao hamjabahatika kuwa Waislamu, ndugu katika Adam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali yote hatuna budi kumshukuru Allah. Allah subhanahu wa ta'ala kwa majala yake, kwa matashi yake. Wengi katika sisi walitamani kuendelea kuwa na sisi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapa siha. Kuna watu sehemu hii tunasemezana wamelaza mahospitalini, hawamuelewi anaingia wala anayetoka, lakini wapo watu ambao sahihi wanabebwa kupelekwa kulazwa mwanawandani, lakini kuna watu sehemu hii ndio wamepatwa na changamoto kadha wa kadha. Mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia akatupa nafasi hii sote kwa pamoja kwa uchache wa shukrani tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Lakini sifati sala na salam zimwendee Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Sala na salam zimwendee Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
yeye pamoja na jamaa zake na ahli zake na masahaba zake na wale wote ambao mmekuja kuketi hapa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla fi ula anasema mkitaka kufika kwangu mie piteni kwa Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Na Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia wale wote waliokuja hapa wako na shida, wako na changamoto za maradhi ya kijini au changamoto za maradhi ya kishetani, wamekabiliwa na watu wanaoitwa wanga washirikina, wamekamatwa na yale majini, wamekamatwa kwa viapo vikali vya kichawi. Allah subhanahu wa ta'ala akatujalie kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sote tukafunguliwe.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala akatujalie kwa ajili ya Mtume Muhammad tukafunguliwe.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala akaweka wepesi pale palipokuwa pazito katika maisha yetu.
Amin.
Katika riziki zetu, katika ndoa zetu, Katika masomo ya watoto wetu, Katika mitaa yetu na katika kitongoji chetu na katika ardhi yetu ya Tanzania.
Amin. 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 Amin.
Leo ni siku nyingine tena ambayo Allah kwa majala yake na mapenzi yake tumeweza kukutana hapa. Leo ni siku ya pili katika kongamano letu hili. Nataka nikusemeze ya kwamba kwa Allah subhanahu wa ta'ala akitaka, Allah subhanahu wa ta'ala akitaka, tunakwenda kubadilisha hali yako uliyokuwa nayo. Sema amin.
Amin.
Sema amina insha Allah.
Amina insha Allah.
Sema amina insha Allah.
Amina insha Allah.
Kwa sababu slogan yetu tunasemezana kwamba hiyo siyo hali yako na wala siyo maisha yako. Wapo watu kwa ugumu wa maisha waliokuwa nayo, kwa maradhi waliokuwa nayo, kwa changamoto zilizowapata. Leo hapa kila mmoja analia na shida yake. Kuna watu wanakabiliwa na maradhi, kuna watu wanakabiliwa na watu wanaoitwa wanga, wachawi, na kuna watu mpaka leo hii tunaposema wachawi, watu huamini kwamba hakuna wachawi. Nataka nikwambie wachawi wapo. Nataka nikusemesha kwamba wachawi wapo. Baba yangu naiteseka na kazi, baba yangu ambaye kula yako imekuwa ya shida, ndoa yako imekuwa ya shida, mwanao haeleweki. Wallahi wachawi wapo, wachawi wapo, na wallahi wabillahi watallahi wa tawfiq. Wale nyote ambao mmekuja hapa leo, mimi nataka tule kiapo.
Lakini hapa kuna hijabu, wallahi, hapa kuna hijabu kubwa sana. Leo ungelielewa thamani ya kikao hiki, usingelikubali ukapita njia, usingelikubali kucheza. Tengeneze sema insha Allah.
Insha Allah.
Moja ya ushirikina hapa, jana kuna wabibi wawili wamekuja. Hawa wabibi baada ya kuja katika mkutano wetu hapa, bibi mmoja alionekana akimwambia mwenzake tuzoe mchanga. Walizoa mchanga pembe ya pale ya kuingia, wakazoa na pale. Na mkisema shekhe, tunaomba utuoneshe tuwasimamishe, mtawasimamishia. Tuseme la ilaha illallah. Tena ya Rabbi, ukiwaona hawa wakiwauliza mchanga mnapeleka wapi, wanasema shekhe, mchanga huo tumetuma na wanga ili tukaroge watu wapaone pazito katika uwanja huo, wapaogope kuja. Mmoja ukimwangalia ana juba kubwa kama Muislamu wa swala tano. Ili haya yanathibitisha baba yangu, mama yangu, ujue kwamba sio maneno. Sema la ilaha illallah. Kuna watu hapa wakati mnakuja mmelisi mapigo makali sana ya vichwa. Uongo kweli? Kuna watu wakati mnafika hapa vichwa vimeuma sana, wengine wakati mnakuja mili inakuwa mizito sana kuja hapa. Onyeshe mkono wako tuingie katika operation. Nyosha mkono wako baba yangu kwa imani yako. Nataka tutamke maneno haya. Nyosha mkono wako popote ulipo, popote ulipo, nyosha mkono. Sema subhanallah, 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 subhanallah. Hili ni neno zito na ulitamka, usije ukadharau tena, hususani kama wewe imani yako ni Muislamu, utapata wima kubwa sana usiposema maneno haya. Nyosha mkono wako kabisa, nataka useme maneno haya. Baba yangu, hata kama uko mbali na hapa, maadamu wewe hususani kama ni Muislamu, inakuhusu. Sema subhanallah, subhanallah. Sauti bado ziko chini sana. Sema subhanallah. Hata nyinyi mnaosikiliza katika redio, katika maredio yenu, katika TV huko majumbani, na nyinyi semeni maneno hayo. Sema subhanallah, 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 subhanallah. Pangusa uso wako mara tatu. Sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadan Rasulullah. Mwambie mwenzako hiyo sio hali yako, hiyo sio hali yako. Umekwamishwa na wachawi, umekwamishwa na wanga, umekwamishwa na wachawi. Useme la ilaha illa Allah. Katika maisha ambapo ulikuwa wewe umekwama, umetatizika, umefungwa miaka nenda rudi katika dunia hii, hakuna zuri ambayo wewe utakalifanya likaonekana zuri kwa watu. Kila jambo analolifanya ni baya. Kuna watu wanatamani kujiua, jana nilisema, kwa sababu ya matatizo waliokuwa nayo. La tahafu wala tahzan, sema insha Allah. Ndugu zangu, kuna wakina mama ambao mlikuja na wakina baba. Mama mmoja amefukia maji. Baada ya kuyafukia maji, alipokwenda kufua maji amekuta kichwa cha paka. Lakini kuna mmoja baada ya kwenda kufua maji, anaitwa Zulfa, alituma SMS. Alipokwenda kufua maji amekuta nguo yake ya ndani iko ndani ya chupa. Kuna mwingine baada ya baba mmoja, baada ya kwenda Nikamwambia njoo na baadaye nitamwita, atakuja nao hapa, nyote mtashuhudia. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hapa tukaambiwa kwamba na Allah akijalia tutakuja kukupeni kitu. Sema inshallah.
Inshallah.
Nyie mnaambiwa kila siku kuna habari za mafuta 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 mafuta, habari ambazo hazipo. Tutakuja kumletea mafuta. Sema inshallah.
Inshallah.
Ila mkitaka nyie. Na leo tutawapa watu mafuta. Sema inshallah.
Inshallah.
Wakina baba watano, baadaye nitawaambia mzoe mchanga. Wakina mama watano mtazoa mchanga hapa, alafu nitaumwagia mafuta, nitakwambia kauweke katika nyumba yako.
Mtu akipita akadondoka usimtoe.
Yaani hapa kesho hapa kesho ndio weekend, Jumamosi, Jumapili ndio nataka kila anayekuja aje amevaa masuruali mawili ndani. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Na wale ambao wamefanya uchawi wao, wamefanya malengo yao, wanaendelea kuwatesa. Mkutano na ufungua hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sema amin.
Amin.
Mkutano na ufungua kwa maneno ya Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amin.
Wale wakina mama ambao baada ya kufika hapa wakati wanakuja mimi ni mizito mizito, na waomba waje 10 waje hapa mbele. Wakina baba ambao na wao kama wapo, wakati unakuja hapo umesikia uzito tofauti na jana, fanya haraka uje hapa. Muhammad Rasulullah, Tutaanza na wakina baba.
Muhammad Rasulullah.
Hebu wapatie meki, tutakwenda haraka haraka. Mama zangu naomba tutulie. Wanatosha. Basi natosha. Wengine tutakuja kuwaombea huko huko. Semeni insha Allah.
Insha Allah.
Huku unashika maji yako mkononi. Kama hauna maji kanunue maji, sisi hapa hatuuzi maji. Tungelikuwa sisi watu wa pesa tungelikuja na gari na maji tuwauzie. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Haya, inshallah tutaanza na shika wangu. Pia shika wangu nimekupenda sana. Umesaidia baada ya kutoka hapo endelee na utaratibu wa kuendelea kuwadhibiti watu. Haya, tangu habari za saizi. Unaitwa nani kutoka wapi? Tuseme la ilaha illallah. Naomba utulivu uendelee, useme inshallah. Usiwe kama siku ya jana. Naomba tuendelee na utulivu wetu. Sema inshallah.
Inshallah.
Baba yangu unaitwa nani kutoka wapi?
Saidi Yusuf Mkumbalo.
Unaona miaka mingapi mzee wangu?
Na miaka 49.
Sasa huyu mzee ana miaka 49. Wewe mzee wangu una miaka mingapi? Mpatie meki yule. Mzee wangu una miaka mingapi?
Miaka yangu kwa kweli sielewi. Nilipotoka nilikuwa na matatizo mengi sana katika mwili wangu. Kwa hiyo hapa nilipo siwezi kujua kama mwaka gani, siwezi kujua.
Utawala wa Nyerere ulikuwepo. Utawala wa Nyerere.
Wakati wa Nyerere namuona.
Allah, wewe ni mzee una uwezo wa kunizaa. Umeelewa? Sasa mzee kama huyu anaweza kukuongopeni jamani Waislamu. Na kuulizeni, hebu tushindane kwanza mama zangu. Huyu mzee ana uwezo wa kuwadanganya? Naomba mseme, huyu mzee ana uwezo wa kuwadanganya? Tuseme la ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Haya, mzee wangu hapa ana miaka mingapi?
72.
72. Na unakaribia kufa. Usiogope mzee wangu. Mtume anasema umati wake tunaishi miaka 60 70 tunakufa.
Nipo tabani mzee wangu hapo nilipo.
Kitu gani kinakusumbua mzee wangu?
Ndio.
Tumbo linakuuma.
Wewe mwenyewe ukishika utakuwa kama imebeba jiwe.
Allahu Akbar. Zaidi ya miaka mingapi?
Eh?
Lina tatizo miaka mingapi?
Una miezi 5.
Miezi 5. Allahu Akbar. Pole sana, kuanzia leo tumbo lako litarudi ndani. Sema inshallah. Haya, mpe mzee wangu pale. Mzee wangu ana miaka mingapi? 60. Yaani nyote mliokuja hapa nusu yenu mimi ni mtoto wenu. Au saa nyingine mjukuu. Waislamu tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tutaanza na mzee wangu, jana umehudhuria dua.
Jana sikuwahi kuja.
Hukuwahi kuja. Watu unakuja hapo umejikuta katika hali gani?
Nilikuwa kama na wasiwasi hivi.
Mwingi sana. Inshallah. Wewe mzee wangu baada ya kuja jana ulihudhuria.
Jana sikuhudhuria.
Allahu Akbar, umepitwa na raha zaidi. Ulipokuja hapo umejikuta hali gani?
Najikuta siku zote nakuwa kusimama kwa sana, sisimami. Leo kidogo nimejikuta nasimama, naona imani hiyo.
Takbir!
Na nakokotwa chooni, napelekwa kuogeshwa naogeshwa.
Hebu mpishe mzee, hebu msogeze mbele huko kidogo nimuone. Hebu tembea mwenyewe, mwacha tembee mwenyewe. Mzee, nakutamkia maneno. Ukitoka hapo utakuwa unakimbia, hata kumkimbiza kuku utamkimbiza mkabati.
Sema inshallah. Wewe kuna uchawi ulioukanyaga, uchawi huu ulioukanyaga inabidi kabla ya kubadilika mwaka uwe tayari umepata kuparalyze na kupooza mwili mzima.
Hayo yote yanasababishwa na mtu anaitwa
Anaitwa.
Hebu sote kwa pamoja tusome tabati ya moja kwa ajili ya wachawi. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Mwenyezi Mungu atukinge na wachawi. Sisi pamoja na familia zetu, pamoja na watoto wetu, pamoja na ndugu zetu. Ya Rabbi, aweke ulinzi Kazoli hii, Kazoli iwe na maendeleo, serikali iwe na kuitengenezea mabarabara, mitaa iliyokuwa na wachawi tunaosafisha, tunaondoa, wakajitose baharini waziwe zao zimekwisha. Mzee wangu, kwa hiyo muda mrefu ulikuwa huwezi kutembea, Hata msalani unapelekwa.
Siwezi kutembea. Msalani napeleka, msalani yenyewe napata kwa shida, tena naposaidia choo cheusi kama mkaa, kama unavyoona nguo ya mzee. Kweli ndio.
Pole sana mzee wangu. Sema la ilaha illallah. Unajua ukijisaidia choo cheusi nitakuja kukuambia maana yake. Sema la ilaha illallah. Sasa wachawi, mimi najiuliza, wewe unaweza kumroga, kwa nini usiende ukaroga benki ukachukua pesa? Sema la ilaha illallah.
Nataka nikwambie kwamba hakuna kitu kibaya kama kuwa na hali ngumu. Hakuna kitu kibaya wewe ukawaza kitu cha kukila. Hakuna kitu kibaya wewe kila siku wewe umekuwa ni mwenye kuishi katika majumba ya kupanga.
Hakuna kitu kibaya kama umaskini. Umaskini unakaribiana na ukafiri. Sema la ilaha illallah.
Yaani wewe hueleweki, maisha yako hayaeleweki. Hata ikitokea wewe umelala